Bei tunazozipendekeza haziwezi kukidhi kuendesha miradi hii, ambapo moja kwa moja tunaenda kuua miradi yetu. Sababu hiki chombo kikishindwa kusimamia, kitashindwa kufanya matengenezo, na mwananchi atasema mimi siwezi kutoa hela nyingine kwa sababu hela nimeshalipa, nahitaji maji, na wao fedha hiyo haiwatoshelezi kuendesha miradi. Ambapo sasa kwa wilaya yetu ya Makete tukafikiria na tukatathmini kupiga hesabu ya gharama za uendeshaji wa miradi ya maji, kwamba kila chombo tuwe na bei moja ambayo kweli tumeiona inaweza kuendesha gharama za uendeshaji wa chombo hiki. Kwa mtu anayetumia maji kituo cha jumuiya anaenda kuchota pale, kwa mwezi alipe shilingi 2000, na mtu aliyeingiza maji ndani kwa mwezi alipe shilingi 3000, ambapo sasa tunakuwa chini ya bei elekezi ya serikali inayosema shilingi asivuke shilingi 5000.
Ile sasa hivi ndipo tutakuwa tumejihakikishia uhakika wa maji, ndipo mtuletee hizo gharama za kulipia. Kwa sasa hivi mimi mapendekezo yangu ni moja kwa moja tulipie 1000 kwa sababu huduma hii ni ya kubabaisha sana.
Kama utumia uniti mbili utalipa kutokana nini na uniti ulizotumia. Lakini hii ya kulipa shilingi 3000 kwa aliyeingiza bomba. Kuna mwingine ameingiza bomba lakini unakuta kwa mwezi hizo fedha hazifiki kabisa, ana ametumia maji ni kidogo sana. Kwa anakuwa yule mtu anafanya nini? Anaonewa. Lakini ikifungwa mita, sasa atalipa kutokana na unit alizozitumia. Hiyo inakuwa ni nzuri kuliko tumeona hata mjini huko mita inamfanya mtu atumie maji kwanza, anakuwa na adabu. Bomba ikivujisha kidogo anajua hapa anaingiliwa. Anatoa taarifa haraka ya kurekebisha nini bomba yake ili afanye nini asiingiliwe kwenye unit. Lakini bila mita bila mita tutakuwa tunaharibu na hizo fedha tutakuwa tunalipa, wengine wanaonewa. Kwa mimi nashauri kwamba mita, mimi binafsi naomba mita kwangu ije haraka sana kwa sababu naona ninaonewa hiyo 3000 naonewa kweli. Kwa matumizi yangu ya maji ninaonewa.
Akitaka mtu kufungiwa mita kwa sasa hivi, mtu mmoja mmoja hatufungi, ila taasisi zote tutafunga. Ni maelekezo ya serikali zote, sio tu Tandala. Lakini kwa mtu mmoja mmoja akitaka anafungiwa, kwa sababu amesema hapa mwenzangu, hapa kuna jedwali. Hili jedwali sio la meneja wa RUWASA wilaya Makete. Hii barua imetoka Dodoma, na majedwali mawili ndio maelekezo ya bei ukomo. Ni hii barua ni tarehe 22 Juni mwaka jana. Hizi bei ukomo alizosema 5,000 ndio kima, yani bei tunaambiwa tutoze isizidi 5,000 na isipungue 70% ya 5,000 ambayo ni 3,500. Sisi tumeichakata kama ofisi tukaona kwamba 3,500 kwa huku, kwa bei ambazo tunazo sasa hivi kwa Makete, wengi wapo kwenye 1,000, 1,500, 2,000, 2,500, 3,000 na 3,500 ndio bei kubwa kwa watumiaji wa nyumbani mmoja mmoja. Ila kwenye taasisi kuna bei zake hazipo hapa. Hapa hazipo kwa sababu gani? Taasisi zote maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maji ni kwamba zifungiwe mita. Kwa hiyo bei ya taasisi inaenda moja kwa moja kwenye shilingi 1,000 kwa uniti moja. Ndio maana yake. Kwa maana bei taasisi bei yake ipo kwenye unit, kwenye hii lita 1,000 ndoo 50. Ndio maana yake. Sasa mimi niwaambie, yani sio kwamba masuala ya kuamua kwa kijiji kwamba hatutaki mita. Swala ni kwamba wewe kaa jifikirie. Ukitaka mita njoo andika tu kwenye bodi, mimi naomba mimi nifungiwe mita bwana. Tunakufungia na sio kosa. Naomba mtu mmoja asiwalazimishe msifungiwe mita. Kama unaona mita inafaa wewe fungiwe. Na huko mbele tunapoelekea, mtazamo hata Mheshimiwa Rais ameelekeza, tumia maji, lipa kadiri unavyotumia maji. Alisema kabisa kwamba matumizi ya maji ya mjini na vijijini yanaenda kuwa sawa.